Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio ya kwanza kutazama video zetu zingine. Na Williamson Diamond pande za Mwadui basi ni mgodi ambao umezua mengi sana. Ni mgodi ambao ni mgodi wa makaa ya mawe ambao umezua mambo mengi, umetia siasa ndani na mambo mengine, ambao Humphrey Polepole basi majuzi alikuwa anaongea kuhusiana na mgodi huo, na pia usisahau ya kuwa Tundu Lissu pia naye inasemekana aliyekuwa ndani kwa sababu ya kuongelea kuhusiana na mgodi huo, na mgodi huo inasemekana uliuziwa jamaa mmoja ambaye anaitwa Rostam Aziz, na aliuziwa na serikali, manake wenye walikuwa wako hapo basi walikuja wakapeana hiyo tenda yote kwa serikali ama kampuni yote kwa serikali, then serikali ikapeana kwa Rostam Aziz ambaye Rostam Aziz basi anamiliki 70% ya mgodi huo, na basi umezua mengi sana, na inasemekana basi hata Tundu Lissu kushikwa basi sababu mojawapo ni kuhusiana na mgodi huo ambao ni mgodi wa makaa ya mawe na kuna speech moja ambayo ilisababisha pia Tundu Lissu inasemekana akaweze kushikwa, ambao aliongelea kuhusiana na Mama Samia kupeana pikipiki ambao zilikosti bilioni 54 na milioni 600, na pia misitu ambayo inasemekana iliuzwa na Mama Samia ya takriban hekta milioni 9 9.9, na pia anasema bandari pia aliuzia Waarabu, naam, ndio maana akaekelewa basi kesi ya uhaini. Na usisahau ya kuwa Humphrey Polepole naye aliongelea kuhusiana na mgodi huo ambao ni wa Rostam Aziz. Naam, inasemekana basi hata Humphrey Polepole naye maisha yake yako hatarini, na hivi sasa basi wanatoa video akijificha. Naam, basi Mama Samia ameendelea kupata upinzani mkubwa sana. Naam, basi hizi hapa video na kuwekea, make sure natizama video hizi, lakini kabla hujamaliza na kuomba kuweze kusubscribe ndio kuweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Mnafahamu mgodi mkubwa sana unaitwa Williamson Diamonds, uko pale Mwadui, uko tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Almasi inayopatikana pale haipatikani kokote unaweza kusema ulimwenguni. Ni almasi moja special, ni almasi fulani ya rangi ya pinki, na ndio mtafahamu yule bibi malkia wa Uingereza yule, ile kofia yake ina lialmasi hapa juu, lile lialmasi lilitolewa pale Mwadui. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba Mama Samia alipoingia madarakani mwaka 2021 Rostam alinunua asilimia 31.5 ya mgodi wa Williamson Diamonds na kwa gharama ya shilingi milioni dola 11, yani kama bilioni 30 hivi. Sasa nataka uelewe, kanunua asilimia 30, asilimia 30 kalipa bilioni 30, bilioni 30. Sasa nataka nikupatie story. Mwaka 2017 mnakumbuka wakati Rais Magufuli tulikamata kafurushi kadogo ka almasi pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kafurushi haka kalikuwa kanamilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds ambayo ndio inamiliki asilimia 31 nyingine sasa hivi, lakini kabla kipindi kile Petra Diamonds alikuwa anamiliki asilimia 75, serikali inamiliki asilimia 25. Baadaye Petra Diamonds akamuuzia Rostam hizo 31.5 na yeye akabaki na 31.5 na zinazobaki ni za serikali. Nataka kusema nini? Kale kafurushi kale tuliko kakamata pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, maafisa wa serikali waliokula rushwa na wakakutikana hatia na wakafungwa, umenielewa, wakatozwa fine, walizitathmini na kuweka bei ya chini ambayo ilikuwa wastani wa bilioni 30. Kale kamfuko kadogo wakasema bilioni 30. Sasa kipindi kile Magufuli alikuwa mjanja, alikuwa anafuatilia kila kitu kwenye nchi hii. Nini alifanya?
Akasema turudie kufanya tathmini. Wakarudia kufanya tathmini. Waliporudia kufanya tathmini, ikaonekana zile almasi zilikuwa zina thamani ya dola milioni 29 sawasawa na bilioni 66 ya wakati ule, bilioni 66. Kafurushi, kafurushi, kafurushi. Kwa ikaenda kesi mahakamani mwaka 2020, mahakama ya hakimu mkazi hapa ikaamua kwamba zile almasi zitaifishwe na ziwe mali ya serikali, na wakati huo mpiga piga hesabu sasa zikawa zina thamani ya kama bilioni 61 na kitu hivi. Nataka kusema nini?
18,200 kwa nchi nzima. Kila pikipiki ukienda mjini kutafuta pikipiki leo, kesho pikipiki ni shilingi milioni 3 mpya. Zidisha 18,200 mara milioni 3 ni shilingi bilioni 54 na milioni 600. Bilioni 54 kwa ajili ya pikipiki katika nchi ambayo watoto wanakaa chini, hakuna madawati, hospitali hazina madawa, hakuna maji ya kunywa, barabara ni mbovu, ila kuna pikipiki za kugawa bure za rais za shilingi bilioni 54 na milioni 600. Sasa nyie mnajua, wala sizungumze vitu ambavyo hamvijui. Magufuli si alifanya kampeni, aligawa pikipiki? Kikwete si alifanya kampeni, aligawa pikipiki? Mkapa alifanya kampeni, aligawa pikipiki? Piyoga wanga fulana fulana huyu na kofia, huyu anatuletea nini? Pikipiki. Na ni sio za CCM. Zingekuwa za CCM angeandika chagua CCM, chagua ni sio maneno yao yale. Hizi zinasema Samia Suluhu Hassan 2025 ni za kwake na sio za serikali. Sasa niambieni anyampana akigoma ng'onyi na ngoma ng'onyi, hela isi wifunyiye hizo hela amezitoa wapi? Huyo anayetaka tumuite mama ametoa wapi? Kumbuka ameuza bandari zetu kwa Waarabu zote, ameuza misitu, hifadhi ya misitu ya taifa hekta milioni 9.9 kauza.
Watanzania, hapa tunapoongea sasa hivi, Abduli mtoto wa Samia yupo Dubai, yupo Dubai. Kuna dili lingine linaenda kufanywa la kuuza nchi. Kwa hiyo Samia kamtuma mtoto wake Abduli yuko Dubai, yuko Dubai na nani? Yaani hapa na posti Abduli yuko Dubai anauza tena nchi. Abduli yuko na nani? Yuko na Samir. Samir Mwindi, mtoto wa mwenye Shoppers. Okay? Huyu ndo anayetumika na kina Abdul na Samia kwenye madili mengi ya serikali yapo kwenye jina lake. Yaani Mwindi siku akiamua kama vile kuwapiga wale, yani kama kuwageuka, kuwaibia, yani huyu anakimbia na kila kitu sababu ndo jina lake liko pale kwenye vitu vingi. Huyu Samir ndo pia mwenye dili la kibali cha sukari Tanzania anacho Samir. Huyu Samir yuko Dubai. Kwa kibali cha kuleta sukari Tanzania anacho Abduli, anacho mama mwenyewe kupitia huyu Samir. Unaona, huyu Samir yuko Dubai, ni best friend hivi na Abdul wako Dubai sasa hivi wanafanya dili lingine la kuuza nchi. Unaona? Sasa huyu Samir aliupataje huu closeness na Abdul hivi? Huyu Samir kwanza mwanzo alikuwa very close na Lugumi, walikuwa hivi mabest na Lugumi. Samir akamrekodi Lugumi. Lugumi si unamjua, talk, talk too much, anaongea sana. Akamrekodi Lugumi anamsema kimama vibaya, anaongea yule mama naona yani aliongea maneno mabaya yani. Unaona yule muhindi kumbe anarekodi sababu anataka yeye awe kule. Unaona karekodi kapeleka kampelekea Abdul, Abdul kampelekea mamake. Ndio Lugumi alipopigwa chini na yule mama. Ndio Lugumi walipoachana na yule mama, hela zake zingine hajalipwa na hatalipwa tena sababu ya ile voice note. Yani kama Umi alivyorekodiwa ndio alivyofanywa na yule. Sasa yani ni hivi, maadili mengi ya hiyo nchi yako Kwenye majina ya huyu Samir wanaweka kina Abduli na huyu Samir. Hata ile deal la airport niliwaambia huyu Samir, Abduli yuko pale, yuko kwa jina la Samir. Unaona? Mnaelewa? Anyway, cha maana zaidi nituko ambacho nataka kusema ni kwamba hela zote zinazoibiwa Tanzania ziko Dubai. Kina Abduli zote hela wanapeka Dubai. Wana majumba milioni 16 ama nini. Hela yote ya Tanzania inayoibiwa iko Dubai. Siku nchi ikikombolewa, serikali ya Tanzania lazima mdili na serikali ya UAE kuzipata mali. Mali ziko Dubai. Hela ya nchi iko Dubai. Yote inayoibiwa haiko Tanzania, wanaichukua kina Abduli, kina Kimama, wanaipeka Dubai. Yaani hela zote za wanyonge wa Tanzania ziko Dubai. Serikali ya UAE.